Unaikataa tawassul na aliye mayiti mcha Mungu, namzungumzia aliye mayiti mcha Mungu, sio mtu tu mparara mparara kwenye majambo yake mwenyewe anataka asaidiwe, alafu unamtupia mashida kama haya. Yeye mwenyewe muwaswala wake baina ya Mungu ana ucha Mungu, akamwambia Mungu fulani ana haja hichi na hichi, akampatia. Tunamkusudia mcha Mungu, sawa sawa. Sisi masufi ahlul haqiqa ahlus sunna wal jamaa ndiko tunako wapata wacha Mungu huko kwenye tasawuf. Kwa masufi ni wacha Mungu auliyaullah, na haya ameyazungumza Ibn Taymiyyah. Sheikh lenu nyinyi Mawahabi anasema masufi ni mawali wa Mwenyezi Mungu. Unakataje sasa? Wameupataje ucha Mungu na uwali wao kama hawajafanya haya na ibada nyingi mbalimbali? Sasa kinyume na hapo hakuna wali Muhabi, hajawahi tokea, hayupo. Ukiona siku hiyo Muhabi amekuwa wali dunia, kiama hicho hicho kitasimama saa hiyo hiyo. Kwa mawahabi hakuna wali mcha Mungu. Tunaelewana? Tunafahamiana? Sawa sawa. Nitazame tu, ndo nakwambia hivyo, hakuna wali Muhabi. Sikiliza, Ibn Kathiri anatuambia kuna hadithi hapa ya Utubi, lakini hadithi hii naiunganisha na aya kwamba maswahaba walikuwa wanatawasal na Bwana Mtume baada ya kufa. Unaona tu tawassul lilhayy yajuz jaizun lilhayy, sawa. Kwani watu wanatawasal na uhai wa mtu, watu wanatawasal na uchamungu wa mtu. Kwa hiyo akiwa hai ule uchamungu wake anakuwa nao, tena akifa ndo anaondoka na imani akiwa ni mcha Mungu. Ndio hasa utawasal naye, kwa sababu ucha Mungu wake baada ya kifo chake unaendelea na kule hakuna kukosea tena. Hapa duniani panaweza kuwa na mashaka mashaka, unatawasal na mcha Mungu aliye hai. Kuna siku unaweza ukatawasal naye akaja akakosea huyo, ikawa tena ni mtihani. Lakini ukitawasal na mtu aliyekufa ni mcha Mungu, ule ucha Mungu wake unakuwepo tu, hauondoki wala haumwachi. Yani kifo sio kitenganishi cha ucha Mungu. Tunafahamiana nyie? Sikiliza aya hii, walau annahum idhalamu anfusahum. Sikiliza aya kama hiyo, Mwenyezi Mungu anathibitisha watu watawasal na Bwana Mtume Muhammad. Hakusema wakija wamfuate mtume akiwa hai au akiwa maiti, ni kumfuata mtume tu. Kwa hiyo wakati alipokuwa hai walimfuata mtume, watu wakatawasal naye, na baada ya kufa kwa Bwana Mtume Muhammad watu walimfuata mtume wakatawasal naye. Nakusudia watu walienda wakamwomba Mungu msamaha wa makosa yao na mengine mengi kwa baraka ya Mtume Muhammad, tena kwa dua ya Mtume Muhammad, kwa dua yake.